Yesu na asifiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Nataka nikupe sifa za mtu ambaye, sifa za mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu yupo namna gani? Au mtu anayependwa na Mungu, mwana wa Mungu ni nani? Mwana wa Mungu ana sifa gani mpaka Mungu akuite wewe ni mwanaye? Si tu kwa sababu amekuumba, no, hapana. Bwana apewe sifa sana. Watu wote ni watu wa Mungu, lakini sio watu wote ni wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wale wana sifa gani? Ngoja nikwambie hapa, nikufundishe sifa za wana wa Mungu. Nimesema hivi, watu wote duniani ni watu wa Mungu kwa sababu wameumbwa na Mungu, lakini sio kila mtu, sio kila watu wote ambao ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu wana sifa special, wapo wana sifa tofauti na watu wengine. Nisikilize hapa, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5:1 na pili. Waraka wa kwanza Yohana 5:1 anasema hivi, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo, my God, anasema kila mtu aaminie kuwa Yesu ni Kristo, ehe, amezaliwa na Mungu. Maana sifa ya kwanza ili uitwe mwana wa Mungu, sifa ya kwanza ili Mungu akuone kuwa wewe ni mwanaye, sifa ya kwanza itakayokutambulisha na itakayokupa uhalali wa kuitwa mwana wa Mungu, anasema kila mtu aaminie kuwa Yesu ni Kristo au Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mtetezi, Yesu ni kimbilio, huyo mtu amezaliwa tayari, maki ni mwana wa Mungu tayari, amesha qualify kuitwa mwana wa Mungu aliye hai. So sifa ya kwanza na kuu ya kuitwa mwana wa Mungu si kwa sababu wewe ni mtoto, no, si kwa sababu wewe ni fulani, no. Sifa ya kwanza ni kuamini kuwa Yesu Kristo ni Bwana, Yesu Kristo ni Mwokozi, Yesu Kristo ni mtetezi wa maisha yako. Bwana apewe sifa. Maana hiyo ndiyo sifa ya kwanza itakayomfanya Mungu akuone kuwa hakika huyu ni mwana wangu, huyu ni mtoto wangu, na Mungu atakuwa na uhalali wote, atakuwa na uhalali wote wa kuyatetea maisha yako. Sometimes vita vyako Mungu haingilii kwa sababu haoni faida yoyote kwako, kwa sababu haoni kuwa hata kama nikimtetea kuna jambo fulani atatenda kwangu. Haoni faida yote ya kusimama upande wako. Ndiyo maana sometimes kuna vita Mungu amekuachia, unapigana mwenyewe na vinakuumiza, vinakuachia majeraha mazito. Hakuna vita ambayo itakuja kwako, iwe ya kiroho, ya kimwili, ambayo Mungu atasimama upande wako alafu ukapigwa. Hapana. Kila vita ambayo unapigwa, maanake Mungu hayuko upande wako. So ili Mungu awe upande wako, Mungu awe baba yako, jambo la kwanza ni kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika jina la Yesu aliye hai. Lakini sikiliza kwa makini, anasema hivi, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa, mwenye kuzaa ni Mungu, mwenye kuzaa ni Mungu. Maana yeyote aliyemkiri Yesu kuwa ni Bwana amezaliwa na Mungu. Na akasema hivi, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa, mwenye kuzaa ni Mungu, ehe, ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Maana hauwezi kusema kuna mpenda Mungu alafu unamkataa Yesu. Hakuna kitu kama hicho. Anasema hivi, yeyote anayekiri ya kuwa anampenda mwenye kuzaa au baba ambaye ni Mungu, lazima ampende na mwanaye au aliyezaliwa na yeye. Maana hauwezi kusema eti mimi nampenda Mungu alafu Yesu mpendi Yesu. Wewe ni mnafiki. Ni sawa na mtu ambaye, ni sawa na baba ambaye, baba wa familia aseme eti mimi nampenda mke wangu tu alafu watu wangu siwapendi, nawachukia. Wewe ni mnafiki. Baba.
Hauwezi kusema kuna mpenda mke wako alafu ukawachukia watoto wako. Maki ukimpenda mwenye kuzaa, ukimpenda mama aliyezaa, lazima upende na wale waliotoka ndani ya tumbo lake. So kusema kuna mpenda Mungu alafu eti unamkataa Yesu, wewe ni mnafiki. Alafu Yesu Kristo ndiye Mungu mwenyewe. Yesu ni Mungu katika umbo la mwili. Maanake Yesu alipokuja duniani, kwa sababu alikuwa ni roho, ni Mungu, Mungu ni roho. So alipokuja duniani ilimbidi atafute mwili. Alipotafuta mwili kwenye tumbo la mwanamke ambaye alikuwa ni bikira. Nisikilize, lengo kubwa la Yesu Kristo kuzaliwa ndani au kupitia tumbo la Mariamu ilikuwa ni kutafuta mwili. Maanake yeye alikuwa ni roho. So ili aupate mwili ilimlazimu apitie njia ya mwanadamu au apitie kwenye tumbo la mwanadamu ili aupate mwili. So Yesu alipokuja duniani alikuja ni Mungu aliyevaa mwili wa kibinadamu. So sometime kisimple naweza kusema kwamba Yesu Kristo ni Mungu katika umbo la kibinadamu. Tunaposema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni Mungu katika roho. My God, my God. So hauwezi kusema kwamba eti mimi namchukia Mungu, mimi nampenda Mungu alafu namkataa Yesu. My friend, unajidanganya. Yaani ukishampenda Mungu umeshampenda Yesu. Yaani hakuna namna ambayo unaweza kuwa mimi nampenda Mungu namkataa Yesu. Ukishasema nampenda Mungu umeshampenda Yesu tayari. Maana Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Bwana apewe sifa. So jambo la kwanza, hauwezi kupendwa na Mungu, hauwezi kusema nampenda Mungu ikiwa unamkataa Yesu. Jambo la kwanza, ili Mungu akupende, ili Mungu aonyeshe upendo kwako, unapaswa kumpenda Yesu na unapaswa kuamini kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yako. Ukiamini tu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu, umeshaokoka. Bwana apewe sifa. Kuokoka ni lazima. Kuokoka ni usalama wa maisha yako. Kuokoka ni njia itakayokufanya uwe salama hata baada ya kufa. Kwa hivyo kama bado hujampokea Kristo Yesu, hebu naomba sana, naomba uokoke. Okoka. Safari yako ni ya muda mfupi, muda wote naisha, muda wote tunakuzika. Utaenda wapi? Huyo unayemkataa Yesu ndiye ambaye amekusubiria huko unakoelekea. Kuna maisha baada ya kifo. Wapi utakwenda kama utamkataa Yesu leo? Amesema ukinikataa mbele za watu, nami nitakukataa mbele za babangu. My friend, aheri sana ufe maskini, ufe ni kapuku, ufe una chochote, kuliko kufa hauna Yesu. Amua kuokoka. God bless you. Namba yangu ya simu nitafute kama hujaokoka, nitafute. Namba yangu ya simu ni 0625 82 55 03, 0625 82 55 03. God bless you. Amen.